Kwa sura vile vile kwa majina tuanze kabisa lazima na kwenda kuanza hapa kwanza. Mama mdogo, jamani huyu hapa ni waiter. Unaitwa nani? Unaitwa? Anaitwa Mama Shamila. Huyo Mama Shamila, unawaahidi nini siku ya leo wateja wetu?
Urembo Pabu, jisikie kama mko nyumbani.
Asante. Anasema mwanangu kwamba anakaribisha sana Urembo Pabu, mtapata huduma ya bora zaidi. Asante sana. Kwa hiyo inaitwa Mama Mwarabu au Mama Shamila. Jirani mbona kimbia? Mama mdogo unaitwa nani? Unaitwa Sala. Unawaahidi nini wateja wetu wa leo siku ya leo? Unawaahidi? Siku ya leo unawaahidi nini? Huyo yeye kasema kwamba hajui kwamba anawaahidi nini. Asante. Yaani hajui kwamba je anawaahidi nini, kuandalia nini. Dada habari. Unaitwa nani? Unawaahidi nini wateja wetu siku ya leo?
Nawakaribisha Mkindini, wamependeza sana.
Pia hapo umependeza sana. Asante sana. Asante sana. Huyu anaitwa Mama Jirani, mambo?
Safi, habari?
Nzuri, hali yako?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Esther wa Upako.
Anaitwa Mama Esther, mama wa upako. Unawaahidi nini wateja wetu siku ya leo?
Siku ya leo wateja wangu nawaahidi nitawahudumia vyema, rudi nyumbani salama. Karibuni.
Asante Mama Esther anasema kwamba wateja wetu karibuni sana, atahudumia vyema na anaomba mrudi nyumbani salama. Niko na mwamba hapa, bwana mwenzangu nani?
Mimi naitwa Msa.
Unawaahidi nini wadau wetu wa leo?
Mimi cha kuahidi ni urembo tumejipanga kila sekta tuko vizuri. Mambo ya usafi, mambo ya ulinzi, yaani ukiwa na chombo chako pale nje, usafiri, gari, baskeli, kila kitu itakaa salama na utaikuta na utarudi nacho nyumbani kama ulivyokuja. Karibuni sana, jisikie mko nyumbani.
Asante sana, akisema kwamba una usafiri wako pale nje, kuwa kwa amani, utakwenda kwa salama salimini. Asante sana. Niko mwanamke mwenye nyumba live. Njoo jila. Ndio hivyo. Sio, asante. Mambo vipi?
Poa.
Waitwa nani?
Mama Elizabeth.
Mama Elizabeth, unawaahidi nini wadau?
Waje kwa amani, waondoke kwa amani.
Jamani, mwanamke mwenye nyumba nakwambia. Ole kwa amani, uje kwa amani, nyumbani ufike salama. Asante Mama Elizabeth. Jirani amenikwepa. Niko na mwili wa bajeti. Kama wako wangu mwili wa bajeti. Hauhitaji kalaha, iwe masika, iwe jua kali. Haya, njoo. Unaitwa nani jirani?
Naitwa Nani.
Na Lisa. Unawaahidi nini siku ya leo?
Kwanza nawakaribisha sana, kingine nawaahidi karibuni sana, tutahudumia vizuri, kila kinywaji kinapatikana.
Asia anasema kwamba nakaribisha sana Mama Lisa kwamba atahudumia vizuri mpaka nyumbani salama isee. Asante sana studio. Peleke. Asante sana.
Sa.
Asante, asante. Kila mhudumu sasa kuwa busy. Asante kwa studio. Kamata studio. Asante. Jamani kuna kipochi pale, sijui kwa kina nini sikitambua.
Safi, hola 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 Fizo.
Kuna kipochi hapa.
Tulia. Mzee wangu ananyosha mkono, ningekuomba mara moja kama unaweza. Kwa heshima yako. Kwaito. Njoo.
Jamani kuna kipochi hapa.
Ujue nini lasi?
La, ngoja kidogo. Kuna kipochi hapa, hatutambui kuna nini huko. Yaani nimeletewa hivi yote masheni sijakifungua. Bali kipochi hichi hapa atatafuta. Kama kakiweka hapa.
Ujue nini?
Hiyo sana.
Kuna mzee wetu pale aliona issue ya Kwaito hapa mbele, au sio?
Wanamuita Afsa.
Afisa, au sio?
Afsa.
Sema amekuwa design fulani amekuwa disappointed.
Ni kweli?
Sasa akadai vipi? Kwamba anahitaji amuone mhudumu ambaye leo anaweza akavunja Kwaito vizuri.
Jamani mhudumu anaweza kavunja kwetu siku leo Afsa anamhitaji mhudumu hicho.
Au sio? Anaweza akavunja Kwaito vizuri kuliko yeye. Wahudumu wote kwa stage. Wakati huo Fizo unakuwa unawadondosha, au sio? Walete, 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 walete. Wahudumu wote rudini kwa stage, wahudumu wote.
Haya. Anaweza kwaito.
Ila wanaoweza, au sio?
Wakati unasema kwamba hivi kila mhudumu kuwa busy, kila waiter kuwa busy. Chonde chonde simu, achana kuchati simu. Ukichati simu,
Tuingie line, tuingie line poa.
kuna afisa. Wewe afisa, aga. Aga. Aga.
Hapo.
Twende, twende.
Wewe di wewe uza sura hapo. Leo tunarusha Instagram moja kwa moja basi.
Japa, wewe umemwona afisa? Kijana wa zamani. Afisa.
So. 1 2 1 2 check it out, yeah. Sa.
Kijana wa zamani hajasahau.
Wapi kamnyama?
Kasungula.
Asungura, safi.
Amazing sana, asante sana. Haya. Asante. Studio tuko sawa. Ukisema asante, piga lomba. Ukisema achia, achia. Haya, tunakwenda kuanza na kazi. Kwanza watumishi wenzetu wa hapa tunasema kwamba siku ya leo ondoa ubize kwenye simu.
Uza sura kwanza.
Siku ya leo ondoa ubize kwenye simu. Kama hajikubali leo ubize kwenye simu ondoa. Ukikuta unaongea na simu kule nyuma, mimi nitakuwa mgeni. Ondoa ubize kwenye simu. Yaani bwana uizime kabisa kana kwa siku moja sio mbaya kwa masaa kadhaa. Na kushangaa kabisa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu hadi sikuelewi leo itakuwa mgeni. Tunaomba kila mmoja awe wima, tupige kazi kama kawaida msanii.
Wakati huo sala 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 popote ulipo. Sala popote ulipo unahitajika na matroni. Sala mhudumu sala.
Haya. Kitu fulani tomorrow show time showbiz wasanii. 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 Kama wasanii tunaanza kuzindua au sio bwana? Jeni, tunaanza kufanyaje?
Yeah man.
Tunaanza kufanya kazi. Wasanii, burudani, show time, showbiz.
Sawa. Wakati huo kama ndo kwanza unaingia na kuwa nazidi kukaribisha mdao kwangu. Fahamu na kutambua ya kwamba umeingia kwamba ni burudani ndio imezaliwa pande hizi, au sio? Lakini pia nazidi kukumbusha kwamba pande za kaunta pale vinywaji vya kila namna vinakuwa vinapatikana.
Ni kweli babu.
Fizo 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 background inakuwa inanihusu, au sio?
Ni kweli babu.
Za kaunta vinywaji vya kila namna vinakuwa vinahusika.
Ndio.
Hapo tunazungumzia vile vyote vyenye kilevi.
Na ambavyo havina kilevi.
Leo niko na pacha yangu hapa mbele, au sio?
Sukari sana, kitu amazing.
Sema siku zote ananificha hivi. Aya, unaihola kidogo hapo background inakuwa inahusika hapo, inakuwa inahusika design kama hiyo.
Punguza mic, punguza mic kidogo, punguza.
Ah, safi.
Balance.
Kikubwa ni kwamba kiingilio kwa sababu hakuna leo ni siku special na siku fulani hivi amazing. Inakubidi tu meza ya kwako uipendezeshe kama wewe ulivyopendeza, unakuwa unapendezesha meza ya kwako. Sisi tunakuahidi burudani nzuri toka pande za stage, lakini pia tunakuwa tunakuahidi burudani ya mziki mzuri toka pande za DJ area.
Oya die.
Kwenye mswaki leo tunasema mbili hapo. Tutakuwa namzungumzia Baba Jackie mtoto wa Mwanza, lakini pia leo D mwenyewe utakuwa nimesimama nyuma ya mswaki kwa ajili ya kupatia burudani. Huyo Baba Jackie.
Bwana asante, nami nasema tu kwamba endelea kutulia pale pale na kuleta chakula ya macho zungumzia burudani. Na kwenda kuita basi mmoja baada ya mwingine kama wako vizuri, kama wako tayari. Wa kwanza kabisa naona kumleta Maria Rosa. Showtime Showbiz. Studio uko tayari?
Mlete Maria Rosa kwa mbwembwe.
Maria Rosa. Showtime.
Washa.
Shabizi. Ah, wacha wewe. Hatari. Huyu ni Maria Rosa, tuzetu.
Let's go, let's go.
Ehe. Utambulisho na kidogo, huyu ni Maria Rosa, utaona kazi yake baadaye kulingana na muda.
Tafutie nyimbo ya kuamsha ikiwa inatambulisha msanii, au sio? Ah, hapo. Let's go.
Zibido. Zibido.
Wisho Maria Rosa. Wakati mliosimama mlangoni ruksa kuingia ndani eh? Ah. Chapa. Tunapesha. Ah ah. Tunapesha.
Hai, asante.
Huyu ndo Maria Rosa mwenyewe, au sio?
Asante. Ehe. Baadaye tuna kazi yake.
Unajua naenda kumdondosha nani?
Anakuja anaitwa jirani pale mwamba kama mwamba. Eh bwana, kuna kutoka basi Sharobalo wa Mwime. Sharobalo wa Mwime.
Mdondoshe Shalo wa Mwime.
Huo, ehe, umeona? Shalo Mwime.
Wapi makofi kwa Shalo wa Mwime? Wada. Wapi makofi, wapi makofi?
Washa washa. Shalo Mwime.
Vilina tina bilide, vilina tina bilide, vilina tina bilide. Wa. Wadada, wa. Ai, mama. Ai, mama. Wa.
Kamata.
Tikita. Wa. Eh bana.
Makofi kwake.
Pigeni makofi bana.
Sharobalo wa Mwime au mche Paulo Gadi.
Unaambia zawadi ya msanii siku zote huwa ni makofi, au sio?
Yaani viganja kupiga piga.
Ah, viganja.
Wakati huo nakwenda kumleta Raji Mani, mtoto wa jiji Kigoma.
Kwa timu nani?
Huo jirani yake Diamond pale jirani. Huo twende. Twende. Hiyo miwani balaa ni shida.
Shigide shida. Shigide shida.
Sigida sigida.
Singida Dodoma.
Wewe.
Singida Dodoma.
Wewe.
Kasoro kama. Singida Dodoma.
Wewe.
Wa Singida Dodoma.
Wewe.
Singida Dodoma. Kasoro kama zi za zi wa. Le wa. Washe moto Raju. Yama. Mwisho blaza kichukue heshima nyingi kwako. Ni makifoni. Asio.